Fresh mwambie.
Kama
Leo kuna demu mmoja mwanangu anasumbua kinyama mtandaoni kila saa ananijia DM. Namwangalia demu wenyewe mwanangu nyashi hana, lakini aye msumbufu huyo.
mwanangu, mimi ngaza nakuja hapo kupiga story masuala ya hela, unakuja hapo kuja story masuala ya mademo. Wewe unanichanganya.
Hela kama huna ndo unaifikiria rafiki yangu, ila kama unazo huwezi ukafikiria.
Mimi mwanangu unungu sikia ng'ombe kitu. Unajua mwanangu afu mtu kumisielewi mwanangu sasa hivi na wiki ya pili. Hata shilingi 100 mwanangu. Unaona kwambia hapo nimekuona mimi asubuhi kijana. Njaa ina nyuma kichizi mwanangu yani.
Unajua nini mwanangu, sikiza nikwambie kitu. Shida yako wewe, Mungu nipe sana. Yaani maisha ya sasa hivi ukitegemea Mungu nipe huwezi ukafanikiwa hata siku moja. Unataka ujiongeze ndugu.
Hapo nijiongeze kanya kama fungu la nyanya au nijiongeze vipi yani? Mbona nichanganye sasa hapo ni masuala kujiongeza. Nijiongeze nini?
Yaani wewe unategemea Mungu sana. Wewe hivi maisha ya sasa hivi ukimtegemea Mungu unafikiri unafanikiwa? Watu wana mambo mengi ndugu yangu. Wewe sasa kaa hapo hapo, Mungu nipe kila siku uone utakufa hivyo maskini. Mimi nakuchana.
Sasa bila Mungu ndio wote ndio katoboa kweli.
Mungu sawa, kila mtu anamuomba Mungu rafiki yangu, lakini lazima nyongeza iwepo. Watu wanaenda mbali mzee.
Niongeze na mwanangu siku hizi nitokea yaani unavyojipata mwanangu unavaa shati imeandikwaje vipi? Kuki.
Ya hela hii sio shati mchezo.
Iya
Bei yake nikikutajia hii hapa unaweza ukala wiki nzima.
sikia sasa mwanangu, nige basi hata nige basi miongozo basi eh.
Sikiza nikwambie, kama uko tayari, kama uko serious kweli, mimi naweza nikakuelekeza sehemu ambayo mimi mwenyewe nimeshaenda.
Sio nipo tayari. Mimi niambia kitu sasa hivi.
Ah, sikiza. Wewe kama uko serious, mimi naweza nikakwambia wewe mwanangu. Umeona? Alafu mimi siwezi nikakuficha jambo. Na mimi sipendi wewe mwanangu unyanyasike kiasi hiko, uteseke kiasi hiko. Sawa? Kuna mwamba mmoja sasa mwanangu nakupangilia, anaitwa Kibakola. Huo mganga kienyeji baba, huo noma. Yaani wewe usiombe mwanangu, akikugea kijiji chake kimoja hivi. Oa baba, wewe umetoboa.
Anapatikana wapi huyo?
Sio mbali maeneo ya Malela pale.
Mwana Malela?
Malela Malela. Ukifika Malela wewe ulizia. Ulizia. Ukifika tu mgundi wa bodaboda pale unaingia chocho hivi.
Eh. Naujua.
Kuna kimsitu fulani hivi.
Eh.
Ukipita kile kimsitu kile kuna vijumba vijumba fulani si vinne vile, kuna kimtaa pale ulizia mganga Kibakola.
Eh. Yeah. Au pale mtoni nini?
Pale pale kile kile kimto cha Malela. Pale pale maeneo yale kuna mganga Kibakola.
Fundi eh?
Oya, oya.
Eh.
Yaani yule akikupa mzizi wake.
Eh.
Biashara hizi.
Sasa mimi wangu sinyongopea, mimi nikachuma mahindi tu nikaenda pale.
Mimi nakudanganya sio? Mimi nishawahi kudanganya.
Oh.
Mimi nakupa mchoro sasa. Sasa wewe zubaa kaga hapo hapo eti Mungu nisaidie. Uone kama utafanikiwa.
Ndio. Bombo la impuma chonde chonde kumba kumba koko. Karibu kijana. Una matatizo kibao mpaka pencha balata imejaa. Una shida umasikini, una shida ya nyota, unataka umelekea mpaka pencha balati. Unataka kuwa tajiri mkubwa.
Ndiyo mganga.
Karibu karibu.
Kweli mganga, mimi nimekuja hapa nina shida, nataka kuwa tajiri kwa sababu maisha yanayoishi mtaani sio mazuri kwangu.
Naone unahangaika sana, wewe ndio tegemezi kwenye familia. Hii inawezekana. Umekuja na fungu ngapi vijana kusaidia? Nakuwa nafaka pencha balati pesa. Unamiliki magari. Nataka dawa, nataka kumiliki pesa, nataka kumiliki magari, unakuja na bongo.
Hii hapa mganga 1000.
Okay. Umekuja na 1000.
Ne.
Sawa sawa, nataka kusaidia. Leta elfu moja. Aya.
Hii hapa.
Aya, mbona unaweza ukaenda ukaenda. Haya, nenda.
Sasa dawa.
Ada, nenda.
Unataka utajiri kwa shilingi buku?
Eh?
Hamna dawa. Mnafosi waganga tuonekane matapeli. Unaweza ukaenda na ukigeuka nyuma na kushishinshipa. Mambo la wewe nenda. Hamna dawa, hichi cha bure. Nenda kwa mganga kirudi. Mambo la Eyo.